Ili uweze kuchukua ubingwa lazima uwe mwalimu wa objective. Na kwa mara ya pili nchini Tanzania tunampata mwalimu wa objectives ambaye mpira ni malengo, mpira ni matokeo, kwa sababu sisi ni mataifa madogo ambayo tunachipukia kwenye mpira.
Kweli kweli.
Hatuwezi kufanana na Uholanzi, hatuwezi kufanana na Ufaransa, hatuwezi kufanana na Morocco wala Misri. Umeona, sisi tunachipukia. Watanzania sisi tunapenda burudani, na kwa sababu tunapenda burudani, watu wengi wanafikiria kwamba kila eneo ili burudani iendelee, umeona, utaendelea kupata burudani.
Kweli kaka, kweli kaka.
Nikukumbushe, timu ya taifa watu walilalamika wakati ule tunaingia AFCON.
Kweli. Kweli kweli.
Amunike Emmanuel, mchezaji wa zamani wa Nigeria, alituvusha sisi kwa mpira ambao ukiuangalia hauna burudani, mpira ambao ulikuwa objective ili tuweze kuingia, kwa sababu tulikuwa tunalalamika tangu miaka 1980. Mimi sijazaliwa, Leodegar Chilla Tenga anaingia AFCON mpaka na kuwa mkubwa tulikuwa tujaingia AFCON.
Kweli kaka.
Sawa? Sasa hicho kitu alipokuja akatuweka sisi, sawa, kwenye ramani ya Afrika, Tanzania tukaenda AFCON.
Kweli kaka.
Aliporudi maneno maneno, mpira ueleweki, tunataka burudani, tunataka nini, hatukuenda tena. Kilichofuata ni kwamba maisha yakaishia pale. Tumerudi sasa hivi tumeenda Januari, sawa, tumeenda Ivory Coast. Umeona kocha huyu Mtunisia, kocha Mtunisia amekuja na Taifa Stars.
Kweli kaka.
Kocha wa pili huyo nakwambia wanani objective, ametuvusha sisi kwa mpira wa objective.
Kweli kweli.
Wengi wanafikiri kwamba kuzungumza objective ni kwamba basi tumezungumza. Kuna tofauti kubwa sana kati ya objective na collective ambayo ni total football. Objective inataka wachezaji ambao sio wategeaji.
Wameenda kutoa hela.
Na kwenye mtaa wangu huu wa Lengua hapa Mawenzi mjini Moshi, mara zote tangia Kibu Dennis ameingia Simba, nilikuwa nasema lile chezaji la kocha, kocha wote akija lazima ampange Kibu Dennis, lazima ampange. Kwa nini? Kwa sababu makocha wengi wanataka wachezaji ambao hawategei. Amekuja huyu wa Tunisia, sawa, amemtumia Kibu Dennis. Siku ile tumeenda na Algeria, ametumia mtu huyo na Msuva pale mbele, tumewini, tumetoka bila bila kwa Algeria. Wewe unaweza kuifunga, lakini tumeenda Ivory Coast, watu wanafurahi kwamba tumeenda nini Ivory Coast ndani ya miaka hii. Amunike katoka, TFF labda ilijiangalia vizuri ikaona kwamba hapa kuna nia ya kufanya, kwa sababu Taifa Stars haina maneno sana, ngoja tumlete kocha wetu Mtunisia, mambo yakawa bien.
Kweli kaka.
Tumezama Ivory Coast Januari, tunaenda Ivory Coast. Kwa nini? Yule Mtunisia kaenda pale akijua kwamba Algeria ni timu kubwa barani Afrika. Kinachotakiwa moja, mbili, tatu, wachezaji wasiojitegea, wachezaji wanaopiga kazi uwanjani. Pasi zinapungua, huwezi kuizidi Barcelona wewe kwa pasi. Lakini kwa nini mara nyingi Barcelona inashindwa? Kwa nini inashindwa na Bayern Munich wakati mwingine? Kwa nini inashindwa na Real Madrid kwenye taji la Champions League barani Ulaya?
Wameenda ameenda kutoa hela.
Florentino Perez wa Real Madrid ameendelea kuwa the key point kwa sababu anataka kocha ambaye ni objective.
Tiketi yake hii hapa.
Ancelotti anarudi si mara ngapi pale Real Madrid?
Ngoja alete hela. Tiketi yake hii hapa. Nimemuonyesha hapa atoe hela.
Anarudi mara kadhaa kwa sababu gani? Ni objective. Anachotaka moja, mbili, tatu, tunataka taji, tumeondoka. Kuna msimu miaka miwili iliyopita Real Madrid imechukua Champions League ikiwa sio nzuri kama unavyofikiria inavyocheza mchezo.
Tiketi yake hii hapa. Ngoja alete mmango hapa.
Yenyewe imecheza mpira wa objective, mpira ambao unataka matokeo, taji. Taji ni pesa.
Kwa hiyo kaka, umezungumziaje kitendo cha Simba?
Kitendo cha Robert Oliveira Robertinho kuondolewa, tunaondolewa mwalimu wa objective.
Ana taraa, amesema ana taraa.
Ametuvusha sisi katika wakati mgumu, tulikuwa hatuendi robo finali, tumepigwa na Oroya sisi mbishi, lakini amekuja hapa, viongozi walikuwa wameshakaa chini, wameshaumia, mashabiki wamekaa kule, tumempiga mtu saba pale Taifa, umeona Oroya yule, umeona tumempiga saba, lakini kwa objective, sawa.
Kweli kweli.
So kocha anapoondoka wa objective tunaumia, lakini vile vile tumekuja hapa, kocha amecheza mechi 18, sawa, amepoteza moja tu ya ligi, lakini mechi zote ngumu ambazo zinataka uende mbele upate matokeo tumewini, sawa. Kisa tu mechi ya dabi watu wanasema kwamba hii ngoma. Sasa kikubwa ambacho utakiona ni kimoja, walete kocha wanaeleza, kwa sababu Simba ndio timu yetu, na hata mwana Simba wote anayesikiza sasa hivi ajue kabisa Simba itabakia kwa Simba, kwa sababu kwanza dabi hazijaisha.
Kweli kweli.
2012 mimi nimeiona dabi tuliokuwa tunampiga 5, kocha hakutimuliwa 5-0.
Tano tano bila.
Umeona mpira uliokuwa ulikuwa sio mzuri sana kama unavyofikiria. Kilichokuwa kinaangaliwa pale ni matokeo, sawa.
Kweli kweli kaka.
Hii mechi tumekuja tumelegea, sawa. Wachezaji wanafanya vile wanavyotaka mpaka mwalimu anaondoka, ile mechi inamalizika, anasema Kibu D ilikuwa ndo injini yangu mimi.
Analia na Kibu D. Anasema wachezaji wote wangekuwa kama Kibu D, tusingefungwa kiasi hicho. Wachezaji wanategeana. Al Ahly mwenyewe ni shahidi. Hatuwezi kumzuia Al Ahly, hatuwezi kumzuia Wydad, lakini tulicheza kwa objective. Umeelewa hicho kitu? Utakumbuka Champions League kwenye robo tumemfunga Dar es Salaam Wydad. Tumeenda kule akatufunga 1-0. Tukaenda hatua ya matuta. Bila objective huwezi kutoka. Tumeiona Mamelodi juzi. Wote tulikuwa tunaangalia pale kibandani katika pub 13. Wote tumeangalia ule mchezo. Mamelodi amecheza pasi zake tunaziona ni nzuri, lakini amekuja kuishia kupigwa 2-1. Kwa nini? Kwa sababu Wydad wako kiobjective zaidi, wanataka waone mpira objective. Kikubwa zaidi ambacho naweza kusema ni kwamba mashabiki wa Simba